Nzuri.
Ya, tunamshukuru Mungu tuko salama, tuko vizuri, tunasema asante Mungu kwa alama tatu za siku ya leo, alama ambazo zilikwenda kututoa jasho kwa kiwango kikubwa. Tunasema asante Mungu, alama tatu. Sasa tunarudi kileleni pale kwenda kutulia safi.
Ngoma ilikuwa ngumu sana toka kipindi cha kwanza, mnafunga goli la kwanza, lakini wao wanarejesha.
Kwanza tuwapongeze Namungo kwa kutupa mchezo mzuri. Hii ndio ligi, ligi inatakiwa hivi. Acha wachezaji wacheze kwa uhuru, acha mchezaji afunge goli lake safi bila bughudha yoyote. Umeweza kushuhudia na Watanzania wote wameshuhudia mpira safi, mpira burudani. Haujamuona refari akibuguziwa sana, hujamuona golikipa wa Namungo akifanyiwa vurugu. Mmeona, mmeshuhudia golikipa wa jana wa Dodoma Jiji, taulo lake mataulo mawili wameondoka nao mashabiki wa Simba. Yaani golini golikipa anakwenda kufanyiwa vurugu, taulo linaondoka. Hawa ndio watoto wetu hao, tunawafundisha ushirikina kwa sababu vile vilikuwa ni vitendo vya kishirikina. Kwa hiyo siku ya leo tumeshuhudia mpira safi, tuwapongeze Namungo, wamekuwa na mchezo mzuri, na wale ambao hamjui golikipa wa Namungo siku ya leo wameokota. Mashabiki wamefurahi kwa namna ambavyo amepambana na ameokota. Kwa hiyo tumefurahi kupata alama tatu.
Wanasema golikipa wa Namungo ameokota, lakini ameokota pia chuma tatu.
Ameokota chuma tatu, lakini na mashabiki wamemuokotesha pesa. Ndivyo inavyotakiwa, tuonyeshe upendo kwa wachezaji, tuonyeshe ni kiasi gani tunathamini mchango wao, lakini sio wewe. Na mimi nimependa niwapongeze mashabiki. Kitendo cha kwenda kumuokotesha golikipa wa Namungo kinatuheshimisha. Sio tu shabiki uende ukamfanyie fujo golikipa, ukamwibie taulo za nini, unazipeleka wapi? Leo hii akifa tukiambiwa kwamba wewe umefanya ushirikina, kwa hiyo sio sawa. Kwa hiyo sisi tunasema tumeshinda goli tatu, mchezo mzuri na Mungu ametuonyesha mchezo mzuri, tunawapongeza, wana timu nzuri, wametuachia alama tatu. Kwetu sisi ni sherehe.
Bwana Allan Okello amekuwa kama ashikiki, magoli mawili mechi nne mfululizo.
Allan Okello mimi nimezungumza na nitarudia kusema hapa. Allan Okello anakwenda kuwa mfungaji bora wa ligi yetu ya NBC. Allan Okello anakwenda kuwa MVP wa ligi yetu. Sio tu kuwa MVP, anaenda kuwa MVP wa maajabu. MVP ambaye anakwenda kutokea dirisha dogo, atakwenda kuwa mchezaji bora na unaona uwezo wake. Allan Okello nimezungumza, ukimfananisha na Chama unamkosea heshima. Allan Okello ana kipaji kutoka kwa Mungu. Mungu amembariki. Allan Okello hana mwanamke mjini hapo, lakini ukimwangalia Clatous Chota Chama ana kipaji kutoka kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu wenzake wameshaacha kucheza mpira, yeye bado yumo tu. Kwa ukimfananisha unakuwa unamkosea heshima. Angalia namna anavyokufunga goli, angalia goli la pili namna alivyolifunga. Yaani ukimwangalia zamani Messi wakati kwenye ubora wake, magoli kama yale ndo anafunga. Golikipa ameshalala, Messi anainua tu anafunga. Kwa hiyo Allan Okello, swala la yeye kufunga goli kwa matumizi ya akili ni swala jepesi sana. Unaweza kuona ni swala gumu, lakini kwake ni jepesi kwa sababu ana use brain. You know what I mean? Anatumia akili. Sio umeelewa? Yes. Kwa hiyo Allan Okello atakwenda kuwastajabisha wale wachambuzi waliokuwa wanambeza.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi mmetoka kumfananisha Allan Okello na wachezaji wa hapa Tanzania, mnamfananisha na Lionel Messi.
Allan Okello ni Lionel Messi mtupu, ni Lamine Yamal, wote wenye matumizi ya mguu wa kushoto. Shehe, mpira ni mchezo wa wazi. Mwangalia Allan Okello namna anavyocheza. Anajua kufunga, anajua kuassist. Sio umeelewa? Allan Okello saizi ile tuzo ngapi anachukua? Man of the match. Ni tuzo ngapi? Wanatukumbusha Watanzania. Tuzo ngapi anachukua? Ana goli 11. Si ndio? Anayeongoza kwa ufungaji goli ana magoli mangapi?
12.
12. Faisal nyota, Faisal taa nyekundu imemwakia. Leo Faisal alikuwa anatazama mchezo, lakini amezungumza pressure aliyokuwa nayo kwamba ni kubwa kwa kumuona Allan Okello anafunga. Sio umeelewa? Allan Okello ameingia dirisha dogo, si ndio? Fei ameanza toka mwanzo. Assume kama Allan Okello angekuwa ameanza kwenye ligi, angekuwa ameanza saizi Allan Okello ana goli karibia 25.
Na wewe Kizinga.
Kama angekuwa ameanza ligi, Allan Okello saizi ana goli 25.
Hiyo inacheza Yanga na Yanga ama Yanga
Sio Yanga na Yanga, Yanga na timu zingine. Ameingia dirisha dogo, ana goli 12. Aliyeanza mwanzo ana goli 11. Aliyeanza mwanzo ana goli ngapi?
12.
12. Tofauti wake goli ngapi?
Moja.
Goli moja tu. Mchezo unaokuja sisi tunampita tu. Ndio maana nawaambia Allan Okello ni kipaji kutoka kwa Mungu. Usimfananishe na wenye vipaji kutoka kwa mganga, utahukumiwa siku ya mwisho.
Lakini pia ana mchezo usiku wa leo, pengine akafunga magoli mengi zaidi dhidi ya KMC.
Hawezi kufunga. Mimi ndo nakwambia hawezi kufunga. Fei leo hafungi. Afunge asifunge, lakini nakuhakikishia Allan Okello anachukua kiatu. Allan Okello nani wa kumzuia?
Umeshagawa tuzo.
Ndio, na tuwaombe bodi ya ligi, msimu huu tuzo tunazitaka, sio kama msimu uliopita. Tunazitaka tuzo. Allan Okello achukue tuzo ya kiungo bora, Allan Okello achukue tuzo MVP, apewe na kiatu chake cha ufungaji bora, lazima atachukua. Lakini kitu kingine cha kusema, tunaomba Mungu na tunawaambia na wanayanga, pamoja na maombi tunayoomba, tuombe tumalize ligi yetu kwa alama tofauti hizi mbili zisiongezeke. Simba shindeni mechi zenu na sisi tushinde mechi zetu. Siku ya mwisho wa ligi tutakwenda kuambia umma wa Tanzania kwamba huu bingwa tulioupata wa NBC ametukabidhi Simba kwa mikono yake. Kwa nini Simba? Tukimaliza na alama mbili, Simba tumekutana naye raundi ya kwanza Zanzibar, tumepata alama ngapi?
Pata moja bana.
Tumekutana na Simba pale Mbweni tumepata alama ngapi?
Moja pia.
Ukijumlisha na alama ngapi? Tukimaliza ligi na alama mbili, nani katupa ubingwa? Maliza mwandishi, usiogope.
Simba wapo ubingwa.
Hakuna wa kukupiga nchi ya amani, nchi ya Samia hii. Nani atakuwa katupa ubingwa?
Kwa hiyo Yanga mkichukua ubingwa ni Simba wametaka.
Tukichukua sema kwa alama mbili, malizia, nani atakuwa ametupa ubingwa?
Kwa alama mbili. Simba watakuwa wametaka au?
Ndio maana nakwambia tutakuwa tumepata ubingwa kutoka kwenye mikono ya Simba kwa mara ya pili mfululizo.
Lakini una uhakika hizo mbili zitasalia kwa sababu una Azam, una TRA United.
Hatuachii. Nisikilize nikwambie, hatutaachia alama hata moja. Watatusamehe Azam, watatusamehe TRA. Hatutakuwa na masiara hapa katikati. Na hili nitumia nafasi kusema na wanayanga, hii ni vita. Leo hii tumeshuhudia mabaunsa wa mnyama walikuwa wametanda kwenye uwanja wa KMC. Ndio maana tunawaambia wanayanga, hawa watu kutoka Mbweni kuja hapa hawakuja kwa masahara, wamekuja na mpango mkakati. Jana wamecheza mechi yao, leo walikuwa wamejaa hivi tena. Mabaunsa wa mnyama wengine wamevaa mpaka jezi za Yanga. Ukimwangalia unamwangalia uso ndugu yake Chebwedo huyu bausa mnyama, ukimwangalia ni yeye, walikuwa wamejaa hivi. Kwa tumeruka nao sana hapa leo KMC. Kwa lazima tuambie wana Yanga, vita ni kubwa. Wanacheza mechi zao, wanakuja kucheza na mechi zetu. Leo hii Namungo waliahidiwa takriban kiasi cha milioni 120, lakini wameshindwa kula pesa kwa kuwa wanacheza na Young Africans, timu ambayo ina wachezaji wazuri, good players, timu ambayo haitegemei ushindi wa referee. Na ili lazima tuambie bodi ya ligi, hizi ni mechi za mwisho, angalieni msitie doa ligi yetu. Leo hii mwamuzi wa mchezo wa jana leo wanyima haki yao Dodoma Jiji ni mwamuzi ambaye kamati ya saa 72 ilimfungia kwa kuinyima Young Africans penalty, wote tunajua, lakini amekwenda kupewa mchezo mgumu dhidi ya Simba, amekwenda kufanya maamuzi yale yale. Toka lini mchezaji anapiga penalty ndani ya box wamejaa wachezaji tupo wa Simba? Toka lini?
Wanasema hata nyewe mmeshafaidika na penalti za namna hiyo.
Nani anasema penalty gani tumefaidika sisi? Lazima tuambie, Elie Mpanzu anaingia kwenye eneo la penalty box kama mwizi kibaka, anakwenda anafunga goli. Dodoma Jiji wanakwenda kupata kona ya mwisho ya kwenda kusawazisha goli, mwamuzi anamaliza filimbi pale pale, mchezo umekwisha. Unawadhulumu haki. Kwa nini? Tuache mahaba, tuache mapenzi, tuchezeshe mpira. Watu wanahitaji kuona soka safi na burudani.